Karibu MJ Channel. Leo tunakwenda huko nchini Israeli. Jeshi la Israeli latangaza kuuawa kwa kamanda mkuu wa kikosi cha Hezbollah. Jeshi la Israeli limetangaza kuuawa kwa Abu Hassan Allah, kamanda mkuu wa kikosi cha Badri cha Hezbollah. Katika ujumbe kwenye mtandao X, jeshi la Israeli lilisema kuwa lilimuua kamanda huyo mkuu ikiwa ni jibu kwa vitendo vya Hezbollah dhidi ya vikosi vya jeshi la Israeli katika eneo la usalama. Katika eneo la usalama. Ujumbe wa jeshi la Israeli unasema Hassan Allah alishiriki katika kupanga na kutekeleza mashambulizi mengi dhidi ya vikosi vya jeshi la Israeli vilivyokuwa vikifanya operesheni katika eneo la usalama, ikiwa ni pamoja kurusha ndege zisizo na rubani zilizobeba vilipuzi dhidi ya vikosi vya jeshi la Israeli kusini mwa Lebanon. Hayo mambo ndio yanaendelea kwa Mashariki ya Kati, na tumeona Israeli sasa hivi anaendelea kujipanga na anaendelea kusonga mbele katika eneo lote hilo la Middle East, hasa sasa kule eneo lile la kaskazini mwa Israeli kwa maana Lebanon. Na kwa sasa tunachoona ni kwamba Israeli anajaribu kuongeza mashambulizi nchini Lebanon, lakini pia Israeli anaendelea kufanya mashambulizi au counter attack sehemu zote mbili, kwa maana kule Gaza, ukanda wa Gaza, lakini pia na eneo lile la kaskazini mwa Israeli, kwa maana kule Lebanon. Na kwa sasa tunachoona kuna nadharia tatu ambazo au nadharia kadhaa huenda zikatokea katika siku za hivi karibuni. Na mojawapo nadharia hizo ni pamoja na strategic plan ambayo Israeli sasa hivi anaendelea kuifanya, na sasa hivi anachokifanya ni kuendelea kuliteka au kulipanua eneo lote la Middle East, na hii itampelekea kuchukua eneo kubwa kimkakati mpaka eneo lote lile la Middle East, kuhakikisha kwamba nchi zile zote za Lebanon, Misri, Jordani na sehemu zingine zote manake anataka alimiliki yeye. Naona. Kwa hiyo ndio mpango wa Israeli kwa sasa. Na kumbuka Israeli anataka atengeneze ile Greater Israel ambayo ni kufanya upanuzi wa Israeli au eneo kubwa kabisa katika nchi ile ya Israeli. Na nadharia nyingine ni economic plan. Swala la economic plan, Israeli sasa hivi ndio ana mpango mkubwa na lengo lake ni kuhakikisha kwamba kutoa usaidizi kutoka Marekani na nchi zingine ambazo washirika wa Israeli. Tumeona kama Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, zote ni washirika wa Israeli. Lakini kwa sasa anajua kwamba Israeli imetengwa sana kisiasa na kidiplomasia. Kwa hiyo anachokifanya ni kwamba anataka atanue eneo lote la Mashariki ya Kati katika eneo hilo na kuwa nchi kubwa kabisa ya hiyo ya Israeli. Lakini kingine anachotaka sasa hivi kukifanya Israeli ni kufanya historical relationship. Naona ambayo kumbuka Israeli anasema ile eneo lote hilo la eneo lote la Middle East ni eneo ambalo lina historia ya Yuda kwa maana babu yao wao wa kipindi hicho. Kwa hiyo wana historia kubwa, na kipindi hicho yeye anajua kwamba au wao wanajua kwamba eneo lote lilikuwa linamilikiwa na huyo babu yao ambaye anaitwa Yuda. Kwa hiyo wanachokifanya ni kurudisha maeneo yote ambayo yaliyochukuliwa kipindi chote hicho cha utawala wa Yuda. Kingine ni kuhakikisha kwamba Israeli sasa hivi anafanya technical planning for warfare. Na huu ndio mpango mkakati wa kivita ambao Israeli anaofanya, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kuteka maeneo kidogo kidogo kwa kutumia nguvu ya kijeshi na kufikia malengo ambayo yeye anayataka. Kumbuka mpango huu sio wa muda mfupi, ni mpango wa muda mrefu. Kwa hiyo anaendelea kuteka kidogo kidogo. Tumeona ukanda wa Gaza sasa hivi ameshamaliza kwa kiasi kikubwa, lakini na ukiangalia huko Lebanon anaendelea kuteka maeneo na anaendelea kusonga mbele. Tumemsikia waziri wa ulinzi wa Israeli Bwana Israel Katz amesema kwamba vikosi vya Israel IDF zitaendelea kubaki kule Lebanon, kusini mwa Lebanon, kuhakikisha kwamba Lazima ukanda huo au eneo hilo linakuwa chini ya udhibiti wa jeshi lile la IDF, kwa maana jeshi la Israeli. Lakini kuna nadharia nyingine ni kwamba pressure ni kuipa pressure Hezbollah ili kupokonywa silaha ambazo wanazozimiliki. Kumbuka vikosi vya Hezbollah au hiyo kundi la Hezbollah linaungwa mkono na Irani, ni kundi ambalo kidogo linasumbua na wanapata ufadhili mkubwa kutoka kule Irani. Kwa hiyo anachokifanya Israel sasa hivi ni kwenda kuvunja nguvu makundi yote haya katika kanda yoyote ya Mashariki ya Kati. Kumbuka Hamas wameungwa mkono na Irani na sasa hivi Hamas wamepoteza nguvu kwa kiasi kikubwa, na siku za hivi karibuni tumesikia kwamba Hamas wamekubali kusalimisha silaha zao na kukubaliana matakwa yale ambayo kwenye bodi ile ya amani ambayo iliundwa na rais wa Marekani Donald Trump kwamba wako tayari kuachia kuweka silaha chini na kufikia makubaliano ambayo endelevu katika eneo lote hilo ili kuleta amani eneo lote hilo la ukanda wa Gaza. Lakini tumeona kwamba Israel sasa hivi ana disobey law, international law. Kwa hiyo anajaribu kuona kwamba sheria zote za kimataifa amejaribu kuzikwepa na anafanya huo uvamizi bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Na kumbuka maeneo yote anayavamia ni sio maeneo halali, na sio maeneo halali yeye kuyavamia, na hiyo anapingana na zile sheria za kimataifa na ule mkataba wa Geneva. Ukiangalia alichokifanya kule ukanda wa Gaza sio kitu kizuri, kwa sababu amebomoa misikiti, amebomoa shule, lakini pia amefanya uhalifu mwingine na amelenga makazi ya watu. Kwa hiyo hiyo na miundombinu mingi amejaribu kuibomoa. Kwa hiyo hii inakuwa ni uhalifu wa kivita, lakini pia ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kwa hiyo nafikiri kwamba sio kweli kufanya uvamizi huu na kuna haja ya kukaa chini katika sehemu zote hizo ili kufikia mwafaka na kufikia suluhisho la kudumu. Na otherwise, na binafsi nafikiri njia pekee ya kuweza kufikia maelewano na kufikia tija katika mzozo huu nafikiri ni kwamba kuja kwenye meza mazungumzo na kumaliza tofauti zao bila kutumia nguvu ya jeshi au bila kutumia nguvu ya aina yote ile. Lakini wakiendelea kutumia nguvu, kwa kifupi, watu wanayoumia ni watu ambao ni raia wasiokuwa na hatia, lakini pia nguvu haifai katika migogoro kama hii, kwa sababu wanayoumia mara nyingi ni raia ambao wasiokuwa na hatia. Diplomasia ni njia pekee ya kufikia mwafaka na kuja kwenye suluhisho lenye la kudumu. Jamani, asanteni sana. Usikose kusubscribe na kufollow.